Wa hifadhi ya taifa anayeshughulikia mawasiliano anaeleza namna ilivyo mpaka sasa katika mlima Kilimanjaro.
Ngoja kidogo. Aya.
Ni kweli kabisa kama ambavyo mmeona jana majira ya mchana katika mlima Kilimanjaro eneo linaloitwa Wona ambapo ni kituo cha kupumzikia wageni, moto ulizuka na moto huo umeweza kusambaa kwenye mlima Kilimanjaro. Tulifanya jitihada kubwa sana baada ya kupata taarifa hizo za kumobilize vikosi vyetu pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba tunaudhibiti moto huo, na kazi kubwa kwa kweli ilifanyika, lakini moto ule tulishindwa kuudhibiti, na kwa kweli moto ule umeendelea kuwaka usiku kucha. Asubuhi hii majira ya alfajiri, nguvu kubwa imeelekea kwenye eneo la mlima kwa ajili ya kudhibiti moto huo, kwa maana ya kuzima.
Kuna madhara yote ambayo yamejitokeza mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi taarifa ya madhara ni kwa ukiacha eneo ambalo limeungua kwa maana ya mimea na uoto wa asili ulioko katika eneo hilo la mlima, lakini madhara mengine makubwa kwa binadamu bado hatujaweza kuyapata, kwa maana ya ama kuna binadamu au wanyama walioathirika na moto huo. So far hadi asubuhi hii ninapozungumza na wewe, taarifa hizo ukiacha madhara ya uoto wa asili bado hatujapata taarifa za madhara mengine.
Kwa wale ambao wamezoea kuupanda mlima Kilimanjaro, unaweza kuwatajia ni eneo gani ambalo ndio limeungua?
Well, eneo lililoungua ni kwa kupitia njia ya Marangu, njia wale wanaopanda mlima Kilimanjaro una njia takriban sita za kupandia mlima, na moto ulikotokea ni kwa wale wanaotumia njia ya Marangu. Lakini nitoe rai vilevile hapo hapo kwamba shughuli zote za kiutalii bado zinaendelea kama kawaida, na tutahakikisha kwamba moto huu hauathiri kwa namna moja au nyingine shughuli zote za utalii ambazo zinaendelea mlimani, hususan kupitia kwenye njia hiyo.
Power Breakfast.